Hofu ambayo shetani anakuingizia inakuwa ni hofu ambayo iko kinyume na ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Mathalan, Mungu anaweza kama amekuweka ili mathalan uwe mhubiri ama uwe mwalimu wa neno, lakini shetani anakuingizia hofu ya kusimama mbele za watu. Yaani ukisimama tu hapa miguu inatetemeka namna hii. Hiyo ni hofu ambayo shetani anakuingizia, ili kwa sababu ya hofu hiyo uyakose yale ambayo Mungu amefanya nini, amekuahidi kwenye maisha yako. Na Biblia imetafsiri mtu mwenye hofu kwa namna tatu. Nitakuonyesha kwenye maandiko kwa namna tatu. Namna ya kwanza, Biblia inakwambia ukiwa na hofu, ukiwa ni mtu wa kuogopa ogopa, wewe unamdharau Mungu. Namna ya kwanza, ukiwa na hofu umemdharau Mungu. Namna ya pili, ukiwa na hofu haumwamini Mungu, yani hauna imani. Mungu anakwambia nenda, wewe unaanza kujishauri, ninaendaje? Mimi bado mdogo sana. Mungu anasema hauna imani, haumwamini. Na ukikosa imani tu wokovu hautakufaa kitu. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Na namna ya tatu, Biblia inatafsiri kuwa na hofu ni umeikataa ile ahadi ya Mungu ambayo ameiweka kwa ajili yako. Haleluya! Na wote tusingependa kukataa yale mambo ambayo Mungu ameyaweka ili yatupate, kwa sababu Mungu anakwambia ninayajua mawazo ninayowawazia nyie, sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Mungu anatuwazia mawazo mazuri, lakini shetani anaweza akakuvuvia hofu. Kwa sababu ya hofu hiyo ukayakosa yale ambayo Mungu ameyaweka ili yakupate kwenye maisha yako, na unayakosa. Sio kwamba hayapo, yapo, ila wewe haujajua shetani anavyotenda kazi, amekushika, amekuweza, ndio maana unayakosa. Na ukiyakosa unaweza